Mimi nafikiri ni jambo ambalo liko wazi sana. Leo hii Simba ikatokea kukosa ubingwa, maadui wa kwanza wanaosababisha Simba kukosa ubingwa ni waamuzi. Mwamuzi wa kwanza sio anaitwa Kasimu Mpanga, sio Kasimu Mpanga, mimi sitaki hata kulikumbuka jina lake. Yaani huyu kila atakapopita, aamini kila mwana Simba akikutana naye anamlani kwa Mungu kwa namna ambavyo alivyotufanyia. Kwa hiyo huyo mchambuzi aliyozungumza yuko sawa sawa, hakubahatisha katika jambo alifanyaje aliyezungumza. Hata ninyi waandishi wa habari mnalijua hilo, lakini hamwezi kusema kwa sababu ya kimaadili ya nini ya kazi zenu. Lakini katika watu wanaokwenda kuisababisha Simba ikitokea sio bingwa mwaka huu, basi ni waamuzi ambao wao wamechukua seri, anasema kila wakikosea ni makosa kibinadamu. Mimi naamini niseme baadhi ya waamuzi wao ndio wamekuwa chanzo ambacho ikitokea Simba kukosa ubingwa kuikosesha Simba.
Mnakwenda sasa mwishoni mwa msimu, pengine unatamani sheria zikaletwa kali zaidi kwa waamuzi ili kilio hichi basi kikome msimu huu.
Yes, yako mabadiliko ya kanuni kila mwaka yanafanyika. Kwa hiyo kwenye kuboresha kanuni mwaka huu lazima mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba na watu wa mpira lazima tupeleke malalamiko, baadhi ya kanuni zikarekebishwa. Leo hii haiwezekani mwamuzi anakwenda kukataa goli la timu, timu inakosa pointi ngapi? Pointi tatu. Timu hii imefanya maandalizi zaidi ya milioni 200 kwenda kutafuta pointi ngapi? Pointi tatu. Mwamuzi huyu anakwenda kufungiwa mechi tatu, mechi tatu ambazo katika malipo yake nafikiri akizikusanya sijui kama zitafika 2 milioni. Maana yake mwamuzi huyu kinachomuumiza hakuna, ila mwamuzi huyu amekwenda kuiumiza nini timu ambayo imekwenda kukosa pointi tatu. Kuna muda mwingine timu bora uitie hasara milioni 2, milioni 200 kulikoni kwa kukosea pointi ngapi? Pointi tatu. Leo hii inawezekana Simba kakosa ubingwa kwa pointi moja au mbili, inawezekana. Nani alosababisha? Maana yake kwenye ile mechi angekwenda kutenda haki mwamuzi huyu, ile pointi angeipata huyu Simba, angekosa kuchukua ubingwa. Alafu huyu anakwenda kufungia mechi ngapi? Tunapaswa kwenda kufanya mabadiliko ya kanuni.
Na unawaambiaje shirikisho ambao wamekuwa wakifungia baadhi ya waamuzi kimya kimya na warejea kimya kimya?
Mimi si walaumu shirikisho wala si laumu kamati, kwa sababu sisi wenyewe ndio tumekwenda kutengeneza hizo kanuni ambazo wao wanazozitumia.
Kwa maana watu wa mpira mmetengeneza kanuni.
Yes, kuna muda tunapewa nafasi ya kwenda kupeleka mapendekezo ya kanuni. Kwa hiyo hii inatufundisha kuna namna ambavyo pale tangazo linapotoa kwenda kutengeneza kanuni, twende kwa wingi tukapush kile ambacho tunachofikiria sisi kiende kikasimame kwenye nini? Kwenye kanuni.
Pengine wenye mamlaka husika ni kama wanafichiana aibu fulani kwenye mpira.
Hilo sidhani. Mimi nimesema kanuni. Na ndio maana kanuni mwaka huu kamati ya 72 imesema, imemwambia Kasim Mpanga lile goli umewakatalia Simba na barua wameandika. Lakini kanuni zinawapa mamlaka gani kwenda kufanya maamuzi katika hilo jambo? Mwisho wa siku kanuni itasema ashushwe daraja, itamshusha. Siku mbili siku tatu imetokea mitihani, kenda kapiga kupa test anarudi. Lazima tukatengeneze kanuni. Mwamuzi akasababisha klabu kukosa point tatu, huyu aondolewe kabisa katika kusimamia nini mpira wa miguu Tanzania. Kwa hiyo mimi niseme tu tuna haki na tuna haja ya msingi kuhakikisha kwamba mwakani tunabadilisha kanuni zetu ili kanuni ziwe kali zaidi, ili kelele za waamuzi zisiendelee kufanyaje. Watu wanaumia sana katika mioyo yao katika hii mechi.
Au yanajirudia yale ya fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya RS Berkane ambapo mchezo ulitakiwa kuchezwa Benjamin Mkapa lakini ukapelekwa pale New Amaan Complex.
Mimi naamini imefika mahala naleta zana mechi za Simba fainali, kuna mtu anaamua kuchagua mechi Simba wapi ikacheza. Kilichotokea kwa Berkane hakina tofauti kinachotokea kwenye CRDB Federation Cup. Mashabiki wa Simba wameumia. Mashabiki wa Simba tumeumia, lakini hakuna namna.
Utaenda.
Napambana. Mipango bado haijakaa sawa sawa, lakini inshallah mimi na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda, kwa sababu hakuna wa kumsusia Simba.
Hakuna.
Wenye Simba ndio sisi na wengine.
Na nichukue nafasi hii niwaombe kila mwana Simba aliyebanwa hawezi kufika Pemba, akaamini uwezo wa kumfikisha mwana Simba mmoja upo, basi afanye kuhakikisha kwamba anamfikisha mwana Simba Pemba na kwenda kuisupport nini? Kuisupport timu. Lakini lazima niseme leo Kisugu natoka zangu hapa na kwenda Zanzibar, kwa maana ya Unguja na kwenda Pemba. Mtu wa Arusha atoke Arusha aje Dar es Salaam aende Pemba.
Safari na kuongea.
Shukuru sana mwandishi wa habari. Inauma.
Nataka nikuulize kitu kimoja. Jana wakati nafanya interview na moja ya mchambuzi alizungumza kwamba Simba ndio timu pekee ambayo imeimprove kwenye dirisha dogo la usajili, na kama vipi ingekuwa ndio ichukue ubingwa mpaka hivi sasa wangeshatangaza ubingwa. Na akazungumza kubwa zaidi ni waamuzi wa Tanzania wamekuwa wakidogosha sana Simba.
Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, tulikuwa na mechi juzi kama mnavyojua, mechi sasa hivi hakuna muda mrefu, ni mechi tunafanya recover and then tunaenda kwenye kutengeneza game plan nyingine. Kwa hiyo tumemaliza mechi ambayo imefanyika Singida na tumeweza kusafiri vizuri, tumekuwa Dar es Salaam tukiwa wazima wa afya, na leo tulikuwa na session asubuhi kuhakikisha kwamba sasa tunarudisha miili ya wachezaji katika hali ya kawaida na kumalizia approach ya game yetu kuelekea mechi ya Simba Sports Club. Ni mechi ambayo kwetu kama technical tunaamini itakuwa ni mechi ngumu, mechi yenye ushindani. Kila mtu anajua kwamba aina ya timu tunayokwenda kucheza nayo ni moja ya timu kubwa Afrika, ni timu ambazo zinafanya makubwa kwenye mpira wetu wa Tanzania pia, lakini wakumbuke kwamba tunaenda kucheza pia na wawakilishi wa nchi kwa mashindano ya CAF, Singida Black Stars. Kwa hiyo kwetu kama technical tumejitahidi kuwatengeneza wachezaji psychological, waelewe umuhimu wa mechi na ugumu wa mechi hiyo, kwa sababu automatically wachezaji wenyewe wako motivated na hiyo mechi. Ni mechi moja ambayo wachezaji wengi wanapenda kucheza hizo mechi za aina hiyo, mechi ambayo wanacheza na quality players, na bahati nzuri na kwetu kama Singida Black Stars tuna quality players wa kutosha. Kwa hiyo itakuwa mechi nzuri kuitizama na kwenda kuhakikisha kwamba unapata kitu kizuri. Kwa hiyo tunajua uzuri wao uko sehemu gani na ubaya wao uko sehemu gani. Kwa hiyo kama technical tumejitahidi kuangalia ni sehemu gani tupite, mabaya yao ili mazuri yao tunawachia, lakini sehemu gani wana udhaifu ili tuende tukapate ushindi. Kwa hiyo imani yetu kama technical ni kwenda kupata matokeo mazuri ambayo yataenda kuwafanya tumalize msimu vizuri, kwa sababu tutakuwa so far hatuna pressure yoyote. Tayari kuwa na pressure ya kupata tiketi ya CAF tumeshaipata. Kwa hiyo ili tuweze kusherehekea, wachezaji wataenda comfortable kuhakikisha kwamba aenda kucheza mechi na kupata matokeo sahihi. Ya, kwa upande wetu sisi ligi tunaenda kumalizia Arusha. Tunacheza mechi inayokuja Arusha. Kwa hiyo so far tuweze kusema tumemaliza ligi. Kama technical kuna target ambayo tumefikia. Na unapozungumza mechi yote unaweza kucheza na timu ambazo ziko kwenye top 4, automatically ni mechi. Ni mechi ambayo sisi kama technical hatuoni au umuhimu wa kwenda kufanya rotation kubwa. Na bahati nzuri kabla niweze kuambia watu ni kwamba sisi Singida hatuna mchezaji wa majaribio. Wachezaji wote ni quality players. Unapoona Singida amekuwa approach na kuleta kwenye timu, automatically ni mchezaji ambaye unaweza una deserve kucheza mechi yote ile. Hata wachezaji wengine wameondoka, lakini timu imebaki na imebaki strong na imerudi kwenye nafasi yake. Kwa hiyo yule ambaye tutamwaccommodate kwenye mechi kesho ni mchezaji ambaye sio kwamba anafanyia rotation kwa sababu kuna mechi ambayo tumeshapata nafasi ya kuwakilisha nchi. Tegemea kupata full squad. Tumekuja na wachezaji karibu 25 top players ambao imani yetu ni kwamba ile kazi ambayo tumewatuma waende wakaifanya, imani yetu ni kwamba tunaenda kuwapa Simba mechi. Tunaenda kuwapa Simba mechi nzuri ambao kwetu sasa ni kipimo cha mashindano ya CAF. Kama target ilikuwa ni tafuta target kwenda mashindano ya CAF na unataka ukafanya vizuri. Last season tumecheza kwa mara ya kwanza na tumeenda group stage. This season dunia yetu ni kwenda mbele zaidi. Sasa kama unakwenda mbele zaidi na unashindwa kumfunga timu kama Simba ukiwa comfortable, akili iko yani psychological iko vizuri na pressure, automatically hau deserve kwenda kuwakilisha nchi. Kwa hiyo sisi kama technical tumejipanga na tumeambia wachezaji kwamba ili kuipata radha ya mashindano ya CAF ni kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana kadri tuwezavyo na kuweza kupata matokeo dhidi ya Simba. Kama tulivyosema kwamba tunaheshimu kwanza, tunaheshimu Simba ilivyo kwanza yenyewe, mchezaji mmoja mmoja wana quality players, lakini wana target zao, wana plani yao. Sasa wakati mwingine mpira ni kutega na kutegua. Wao wana plan ya system of play ya kwao, lakini na sisi tumekuja na system of play ambayo tumeangalia Simba anavyocheza ili kwenda kuwabeat, tumeona wanachezaji. Sasa kuna vitu vingine tukiweka public automatically nitakuwa na hizo silaha zangu za vita. Kikubwa kinachotakiwa ni kwamba wewe ndio kuwa tayari, njoo uwanjani kesho tukusanyike pale Meja Isamuhyo. Kwa bahati nzuri uwanja unaruhusu, hali ya hewa Dar es Salaam nzuri. I'm sure utakuja kuenjoy. Utakuja kuipata mechi nzuri ambayo inakupa picha ya mpira ya kuonya kama kweli za Tanzania tuna ligi bora. Moja kati ya ligi bora. Utaona mechi ya kesho ndio utaenjoy. Ya, labda nitumie nafasi hii kuwaomba Watanzania wote wale wapenda mpira waje waangalie. Kuna mashabiki wa Singida, wa timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu Tanzania, kuna watu wengine wafanya biashara, kila mmoja waje Meja Isamuhyo, waje waangalie mechi. Tumejipanga kuwapa show nzuri ambayo kila mtu Hatojutia mafuta aliyotumia kwenye gari yake na ule atakayetumia kiingilio, waje tuingie pamoja. I'm sure tutafunga msimu kwa mechi ya kesho.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Tupo Dar es Salaam, tumesafiri jana kuja Dar kutoka Singida. Tupo vizuri na leo tumefanya mazoezi asubuhi, tupo salama alhamdulillah, na tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Naamini mchezo utakuwa mzuri, kila timu imejipanga vizuri, hata sisi tupo bora, najua hata wao mechi itakuwa nzuri kwa sababu hata wao wako vizuri, na tunashukuru kwamba sisi wenyewe wachezaji pia wako vizuri na hatuna injury yoyote alhamdulillah, mechi itakuwa nzuri kabisa.
Shukrani sana, nakaribisha kwa.
Wao wana safu nzuri ya ushambuliaji na sisi pia tuna safu nzuri ya ulinzi, kwa sababu takriban mechi kama tano hivi hatujaruhusu. Kwa hiyo mechi itakuwa nzuri kati ya battle hiyo hapo kati ya mastreka na mabeki. Kwa hiyo beki na wapenda mpira wote Tanzania, kesho mnakaribishwa Isamuhyo General, uwanja JKT pale, kuna burudani itatolewa.